Mama wa Kristo. Mama yetu Bikira Maria anafahamika kama mama wa Kristo. Zamani katika maisha ya Wayahudi na hasa Agano la Kale, neno Kristo lilitumika kama mtu aliyetengwa ama aliyeteuliwa maalum kwa ajili ya shughuli maalum. Ni mtu maalum kwa ajili ya shughuli maalum. Huyo mtu Kristo alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana, mteule wa Bwana ambaye alipakwa mafuta kichwani kwa lengo la kusimikwa na kuhalalishwa kufanya huduma takatifu katika taifa la Mungu. Yalikuwepo makundi ya watu takriban watatu ambao walisimikwa katika namna hiyo. Kwanza, makuhani, kwa mfano kuhani Haruni na wanawe. Pili, wafalme, kwa mfano mfalme Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli na mfalme Daudi. Tatu, manabii. Baadhi ya manabii walipakwa mafuta kichwani, ikiwemo Elisha ambaye alipakwa mafuta kichwani na nabii Eliya. Sasa hawa walikuwa ni wakombozi ama viongozi wa taifa. Walileta ukombozi na kuwaondoa watu katika matatizo mbalimbali na kuwaletea furaha. Sasa Mama Maria ni mama wa Kristo kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitujia kwetu kupitia tumboni mwa Mama Bikira Maria akaja kutukomboa. Yeye mwenyewe anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo Kristo ambaye ndio mkombozi wetu, ndiyo Bwana wetu na Mungu wetu, mama yake ambaye ni Mama Bikira Maria ataitwa mama wa Kristo. Kwa hiyo mchezo ndio uko hapo kwamba wewe ni mama wa Kristo kwa sababu amemzaa Kristo mkombozi wetu, mpakwa mafuta kwa Bwana ambaye amekuja kutukomboa na kutuweka huru na kututangazia habari njema ya furaha na habari njema ya ufalme